Ambavyo vinaathiri afya ya akili kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumekuwa mwezi huu tukiongelea juu ya upatikanaji wa huduma za afya ya akili kwenye majanga na dharura, ambayo ndiyo kauli mbiu ya siku ya afya ya akili duniani ambayo ni siku ya kesho. So kesho ni siku ya afya ya akili duniani tarehe 10 mwezi wa 10. Kama mtu ambaye ni mdau wa afya ya akili, natamani siku ya kesho ufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa kinakusaidia kwenye afya yako ya akili. So maybe unaweza ukajitoa out mwenyewe, umejipenda hapo. Unaweza ukakaa nyumbani ukapata muda wa kufanya meditation. Unaweza ukajitahidi siku ya kesho ukanywa maji vizuri, ama kama ulikuwa unatamani kuanza kutembea, kufanya zoezi, labda kesho ndo siku yenyewe ya kwanza, bado hujachelewa, mwaka hujaisha. So siku ya kesho ni siku ya afya ya akili duniani. Lakini tumekuwa tuna masomo mbalimbali ambayo yanaendana sasa na kauli mbiu. Wiki iliyopita tulijifunza juu ya nani anayemjali mtoa huduma, kwa sababu mwisho wa siku kunapotokea aina yoyote ya majanga nini, kuna watu wanaokuja ambao wanatoa huduma. Sasa hawa watoa huduma ni nani anawajali? Na tukaongea wiki iliyopita kuhusu namna gani ambavyo watoa huduma wanaweza wakajijali, lakini kama jamii tuna mchango gani kwenye kuwajali wao. Tukasema some practical ways ni pia kwa mfano unapoenda labda hospitali, unapoenda nini, kuwa tu mkarimu kwa wale watoa huduma, maana wanakuwa wamepitia mengi. Kitu kingine tulijifunza wiki iliyopita ni pia kuondokana na hiyo mtizamo wa kwamba mimi ni daktari, mimi labda ni mchungaji, yani kuondokana na huo mtizamo wa kujiweka juu kiasi cha kwamba unapokuwa na shida unashindwa kwenda kufuata watu. Na sisi pia kama jamii tuna nafasi ya kuondoa huo mtizamo, kuwaona hawa kama ni wanadamu wa kawaida ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Saa siku ya leo tunaendeleza mada ni hiyo hiyo, lakini tunaangalia kwa mrengo wa kujenga ustahimilivu. Kama wote tunavyojua changamoto hapa duniani haziishi. Dr. Pasco wiki iliyopita alisema we live in a chaotic world. As long as we live in a chaotic world, matatizo hayataisha. Matatizo yapo, changamoto zipo, misukosuko na majanga haya yatatokea tu, hatuwezi kuyazuia, ni lazima yatokee. Sasa kwa sababu tunajua ni lazima yatokee, je, tunafanya nini? Je, tunakaa katika mkao gani wa kiakili utakaotuwezesha sisi tuweze kubounce back mambo yanapotokea? Tunawezaje kujenga ustahimilivu wa akili kiasi cha kwamba kitu kikitokea hatukai kwenye mkao wa huzuni kila saa, ama hatutaingia kwenye shimo la magonjwa ya afya ya akili? Badala yake tutatoka katika kile kipindi tukiwa na ushindi. So siku ya leo tutakuwa na Dr. Marcelina Biro. Dr. Marcelina Biro ndiye founder lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la Kijana Jasiri Resilience Organization ambayo liko Tanzania, na Kijana Jasiri linahusika na kujengea ustahimilivu vijana. How do they build resilience? Kwa hiyo Dr. Marcelina Biro atatupitisha hapo. Yeye kwa taaluma ni social scientist na amesoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini amefanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 20. Amefanya hii kazi katika nyanja zote za kitaifa, lakini na za kimataifa, na amefanya kazi katika mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali na yaliyo ya serikali. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Dr. Marcelina ambaye atakayetuongozea kipindi chetu cha leo. In the meantime, feel free kuengage kwenye chat kama una swali, kama una comment, kama unataka kureact, tumia emojis, we fanya kila kitu ila tuwe present kwenye hii session na tuweze kujifunza wote. Hopefully by the end of this session tutatoka hapa tumechukua hata kitu kimoja kitakachoweza kutusaidia kujenga ustahimilivu. Dr. Marcelina, karibu sana.
Asante sana Advocate Tuse kwa makaribisho mazuri sana na karibuni nyote katika kipindi chetu cha leo. Nimefurahi sana kwamba vipindi vilivyopita vimejenga msingi mzuri wa kipindi chetu cha leo. Kama alivyonitambulisha vizuri, ni mkurugenzi wa shirika liitwalo Kijana Jasiri, na hivyo basi katika kuangalia ustahimilivu au resilience nitajikita sana katika upande huo wa vijana, lakini sisi sote tuna maisha sawa na vijana. Wanachopitia tunakuta tunapita hapa na pale, japo wao wanakuwa waathirika wakubwa inapokuja kwenye masuala ya haya majanga na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana, nitaenda kushare screen yangu. Kuna presentation kidogo nimeandaa, ni kwa ajili ya leo, lakini zaidi kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa hiyo tuna bahati sisi tuliopata kuzungumza pamoja jioni hii ya leo. Asante, naenda kushare screen yangu sasa. Natumaini wote tunaweza kuona kama tuko tunaweza kuona na tunaweza kusikia, basi nitaweza kuendelea mbele.
Ndio.
Basi kwa kuanza kabisa, japo tuna mada yetu maalum ya ustahimilivu, siwezi kuendelea mbele bila kuzungumza juu ya Kijana Jasiri. Sisi ni wakina nani? Vision yetu ni a resourceful and resilient community. Kwa hiyo tayari tunaona jambo la ustahimilivu linajitokeza katika sisi tunaona nini huko mbele. Wazo letu kuu, lengo letu kuu, tunatazamia kwamba jamii iweze kuwa na ustahimilivu na iweze kujitegemea, iweze kuwezesha wenzake au wahitaji wengine ambao wanahitaji ustahimilivu. Mission yetu ni kama inavyoonekana hapo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuna malengo matano. Siku ya leo tutajikita zaidi kwenye mental health au well-being kwa ujumla, lakini tunajikita pia kwenye mambo ya income generating activities, tukiwajengea vijana uwezo wa ujasiriamali, lakini ujasiriamali wenye ustahimilivu. Kwa hiyo inakuwa ni unique approach ambayo tunayo, sio kama kawaida tu ujasiriamali ujasiriamali, hapana. Ndani yake tunaweka content ya ustahimilivu. Tuna peer to peer support kwa ajili ya kuwasaidia vijana wasiinuke wao wenyewe tu, yani mtu mmoja mmoja, bali wawainue na wengine. And then we raise awareness kama tunachokifanya sasa hivi kupitia platforms mbalimbali, sectors mbalimbali, tunazungumzia habari ya ustahimilivu ilivyokuwa muhimu kwa vijana. Lakini ukizungumza vijana, tutaenda kuona huko mbele, vijana ni sehemu kubwa sana. Naposema vijana kwa Kiingereza ndio napendelea zaidi, maana wanasema young people. Sisi tunaanzia miaka 13 mpaka 30, lakini tunajua kabisa kwa mujibu wa serikali kwamba inaenda mpaka miaka 35. Kwa hiyo ukiwazungumzia kundi hili ni kundi kubwa. Na tunakoelekea wanasema kwamba watu wanazidi, namba inazidi kuongezeka. Ni nusu ya population nzima ya watu wote, tena hata zaidi.
Kwa hiyo hili sio kundi dogo. Kwa nini tulikuja na swala la mazingira? Maana mara nyingi huwa tunaulizwa kwa nini mazingira sasa? Watu wakiangalia flow ya objectives zetu tunajibu kwamba ni kwa sababu vijana wanachukua asilimia kubwa ya population. Kwa hiyo wakiamua kufanya mema katika mazingira, basi hata well-being yao, ustawi wao utakuwa mzuri. Lakini wakiamua kuyachafua na wingi wao, basi machafuzi yatakuwa na impact kubwa au mbaya katika mazingira. Kwa hiyo objective yetu ya tano iko hapo. Lakini kama nilivyosema, leo tutajikita katika objective namba 1, na ndio maana tunaangalia resilience. Kwa sisi ni shirika lisilokuwa la kiserikali, tumesajiliwa na makao yetu makuu yako Dar es Salaam, tuko Tegeta. Tunafikika na tuko tayari kuwasikia. Naomba niendelee mbele. Sorry, nina changamoto kidogo ya mashine yangu katika kusogeza, lakini tutaenda nayo hivyo hivyo. Mnisamee katika hilo. Na ni vizuri nikazungumza story yetu very quickly and very briefly. Ni chanzo kabisa ni scientific reason. Wakati nafanya PhD study huko Kasulu na vijana, ilionekana kwamba vijana ni potential, lakini wana mahitaji mengi sana, mahitaji ambayo ukiyapima na uwezo uliopo wa kujibu hayo mahitaji, mahitaji yanakuwa mengi na uwezo unakuwa mdogo. Lakini pia nilipata feeling ya kwamba vijana wana ile dependence syndrome walio wengi, kwamba sasa hatuna msaada, tunategemea msaada. Na miradi mingi pia ilikuwa ikiwa treat vijana kama beneficiaries. Wanaitwa beneficiaries, mtanisaidia kidogo hapo, lakini ni in a way ni kwamba unapokea msaada lakini we mchango wako ni kidogo. Kwa hiyo hii ilijenga kama chemichemi ya kuanzishwa kwa shirika la Kijana Jasiri, kwa sababu vijana wana uwezo, wana potential, wanaweza wakachangia kabisa ufanisi na wakaleta maendeleo. Ni ile mindset ikibadilika tu, basi wanaweza wakawa na mchango mkubwa sana, na ni kweli wana mchango mkubwa sana. Lakini young people realities was another cause, kwamba kwa kweli population inaongezeka na matatizo au changamoto inaongezeka pia. Kwa hiyo vinakwenda pamoja. Na ukilinganisha population groups, vijana wanaonekana kuathirika zaidi ukilinganisha na watu wengine. Lakini kulikuwa na motivation. Hii motivation ni ya professional background ya founder members ambao niliungana nao katika kuanzisha Kijana Jasiri. Kwa hiyo ni watu ambao wana passion, wana commitment ya kuona kabisa vijana wanabadili mtazamo, wanakuwa na mtazamo chanya na they practice their potential. Wanatumia vipawa vyao katika kutatua matatizo mbalimbali kwenye jamii. Lakini tulikuwa na belief kubwa kwenye resilience theory ambayo inaelezea vizuri mambo ya bounce back, kwamba inapotokea changamoto kuna uwezo mkubwa sana wa kurudi katika hali ya kawaida. Ni yale mapokeo na mazingira yanayokuwa yamekuzunguka. Kwa hiyo ni kwa nini KJRO inajenga resilience kwa vijana? Resilience kama ilivyotanguliwa kusema na mwakilishi wetu ni ustahimilivu, kwa neno ambalo linaenda moja kwa moja katika Kiswahili. Lakini ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Kiswahili, watakwambia ni mnyumbuko. Hivyo tunayatumia yote kwa pamoja, lakini mimi napendeleaga zaidi kutumia ustahimilivu, maana itaeleweka zaidi kwa watu wote. Kwa kama tunavyofahamu, hii ni holistic concept. Ina process ndani yake na ina matokeo.
Kwa hiyo ili iitwe ustahimilivu, kuna hatua mbalimbali unapitia ndio uweze kuwa na matokeo chanya ya kurespond au ya kureact kutokana na chochote ambacho unakipitia. Hapa tunakumbushwa majanga katika siku ya afya ya akili. Namna gani utarespondi kwa majanga itapelekea afya yako ya akili si tu tena, na kweli inatokea kwamba unakuwa sio mtu tena, hauna msaada, sina chochote, siwezi kitu. Lakini ukiona janga na ukajiona mimi nina mchango, naweza nikafanya kitu nikajikwamua katika hili, inawezekana kabisa ukajikwamua, kwa sababu ile tu ukiiambia mind yako kwamba aha, mimi naweza nikatoka hapa, ninaweza nikajikwamua, naweza nikamuona huyu, ninaweza nikafanya.
Dr. Marcelina, nadhani network hatukusikii tena. Okay. Na naona daktari amepata changamoto ya network. Tutamsubiri dakika chache. In the meantime, wakati tunamsubiri basi tunaweza tukaendelea kufanya mjadala taratibu. Unaposikia ustahimilivu, neno gani linakuja akilini? Ukiweka hapo kwenye chat neno moja, mtu akisema ustahimilivu, neno gani linakuja akilini? Unaweza ukaweka hapo kwenye chat. Ukisikia neno ustahimilivu au resilience, neno gani linakuja akilini? Asanteni, asanteni. Ehe, tuendelee kutype, kukabili, kujiamini. Hmm. Kukabili, kujiamini, kuhimili, kukubali nisiyoweza. Alright, yote ni majibu mazuri. Alright. Na kwa neno moja kama unaweza kudescribe kwa nini ni muhimu kuwa na ustahimilivu, kwa neno moja tu, neno moja, kwa nini ni muhimu kuwa na ustahimilivu? Wakati tunasubiri Dr. Marcelina. Uwezo wa kurudi katika hali ya kawaida baada ya jambo lolote. Okay. Wanafunzi wangu wengi mnafeli mtihani. Nimesema neno moja, lakini watu wananiandikia, watu wanaandika hadithi.
Wanafunzi wangu wengi hao. Basi asante, asanteni kuishi, asante. Ustahimilivu ni muhimu kwa ajili ya kuishi. Asante Dr. Marcelina, unaweza ukaendelea, tutaendeleza baadaye.
Okay, asante na poleni. Nafikiri nitaondoa video ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Inajikita katika kujenga ustahimilivu ni kwamba changamoto zilizo nyingi hazizuiliki, yaani ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo we cannot control what happens to us most of the time, lakini tunaweza kucontrol namna gani tuna react, namna gani tuna respond katika matatizo. Hivyo ni kitu kizuri sana ukishaona kwamba mimi nina sehemu ninayoweza kucontrol, pale ndipo unapokeza kwamba itokee nini au nini, lakini mimi nimeamua naipokea hivi. Kwa hiyo what we tell our mind is what happens. Kama nilivyoeleza hapo juu, tukijia sawa tena nitasimama, unapata nguvu na unajikuta umeshavuka. Lakini kama nilivyoeleza hapo juu pia ni kwa sababu ya resilience theory ambayo inaelezea mambo ya bouncing back na kwamba hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, kuna uwezo kabisa mkubwa wa kurudi katika hali ya kawaida unapopitia changamoto. Sasa young people and resilience. Resilience inakuwaje? Ni kitu gani kwa vijana? Ni empowerment tool. Ni kifaa cha au ni uwezo wa asili wa kukujengea nguvu. Inasaidia sana katika mambo ya emotional, mental and physical health. Ile hali, ile attitude ya kusema kwamba mindset ya kusema kwamba naweza nikatoka, naweza nikavuka, ile jitihada inakusaidia sana katika afya yako ya kawaida ya mwili, lakini kifikra pia. And ni rahisi kupitia changamoto za hapa na pale ukiwa na resilience. Kwa hiyo ni kama nguzo. Kama nilivyoeleza hapo juu kwamba matatizo yanaongezeka, idadi ya vijana inaongezeka. Sasa hata ukisema leo utatibu hili, kesho linaibuka jingine. Kumbe suluhu kubwa ni kujenga resilience. Ni kujenga ile hali ya kupambana, kupita katika changamoto ukiwa na imani kabisa kwamba nitafanikiwa. Kwa hiyo una gain confidence. Huko mbele nitaelezea how to gain that confidence. Lakini pia ni courage inakusaidia kutap katika resources au inner strength ulizojaliwa nazo. Kila mtu ni potential. Kila mtu ana kitu anakiweza. Hapa nikiwa naongeaga na vijana leo, najua tuko mchanganyiko, lakini wanapenda kusisitiza kwa sababu unakuta mwingine amekata tamaa kabisa, na hii si vijana tu, hata watu wazima. Nasema mimi siwezi chochote, mimi sinaga karama. Hakuna mtu ana karama, hakuna mtu ana uwezo, kila mtu ana uwezo. Tunatofautiana, tumeumbwa tofauti, Mungu ametuleta tofauti au muumbaji ametuweka tofauti ili tuweze kushirikishana na kwa pamoja tuitengeneze dunia yenye kuwa na mafanikio. Wanasema variety is a spice of life. Kila mtu akileta potential yake mnasogea mbele. Kwa hiyo resilience inakusaidia ukiwa na tatizo, tuseme imetokea msiba kwa mfano. Huu msiba umetokea, hautajijua wewe ni mtu unayeweza kuvumilia kama hautaruhusu kupokea, kwa sababu msiba umeshatokea, kupokea na kupita katika hatua mbalimbali za majonzi mpaka ukarudi hali yako ya kawaida. Kwa hiyo ili uweze kugundua uwezo huo ni mpaka upite katika hichi kipindi. Hivyo resilience peke yake inakuonyesha kwamba matatizo yapo ili tuweze kupita, ili tuweze kugrow, ili tuweze kusonga mbele. Sorry. Sasa inakuja kitu muhimu sana cha emotional regulation.
Hii tunaita ni concept muhimu sana katika kipengele cha resilience. Ni critical aspect katika ustawi. Kama tunavyofahamu, kuweza kuregulate emotions zako ni jambo la kawaida sana na ni jambo zuri, lakini unapokuwa na changamoto, ili jambo linakuwa muhimu zaidi na linakuwa ni la msingi, kwa sababu kama tutakavyoona kule mbele, response yetu inaweza ikawa nzuri au ikawa mbaya, na kila utakavyokwenda, ukienda upande wa nzuri, matokeo yake yatakuwa mazuri, yatakujenga zaidi na jamii iliyokuzunguka. Response yako ikiwa mbaya, nimepatwa na hili, ngoja nifanye hili. Napendaga sana kutolea mifano ya vijana, mtanisamee sana kwa sababu ndio mlengo wetu. Mfano, kijana anasema mpenzi wangu ameniacha, kwa hiyo najimaliza. Na unakuta huyo ni kijana yuko boarding school au yuko chuo, mzazi amemlipia au serikali inamlipia, jamii inamtegemea, amekwenda kule kwenye mawazo msingi, swala la mpenzi alikuwa msingi. Lakini baada ya kufika kule akajikuta linakuwa priority. Sasa huyu mpenzi anajiondoa au anajiengua, kijana naye anasema na mimi hapa najimaliza. Hivi kweli eh? Hapa ndipo ni namna gani tuna react inakuja, ni namna gani tuna process hizi emotions inakuja. Kwa mfano, ukianza kutafakari, mimi hapa nimetumwa, nimeletwa na wazazi, wananitegemea, pengine na wadogo zangu, nina ndugu, nina jamaa. Hapa nimekuja kwa ajili ya kusoma, nimekuja kwa ajili ya kugain knowledge, lakini zaidi nimekuja kama sehemu ya kufata mkondo wa kufikia dreams zangu uko mbele. Sasa hii habari ya mpenzi niipe priority 1, 2 or 3. Imetokea, but I move on. Kwanza haikuwa priority ya maisha. Namna ile umeweza kuprocess emotions, lakini ukiwa ni papa unajikuta unaangamia. Ndio wengi, bahati mbaya sana unakuta mtu kajimaliza, ukiuliza vinakuwa ni vitu vya namna hiyo hiyo, ni wivu au kamuua mwenzake au kampiga au kaumiza au kajirusha kwenye sehemu fulani ambayo si sawa, katumia madawa ya kulevya na mengineyo kwa kitu kidogo ambacho angeweza kuprocess. Kwa hiyo tunasema feeling strong emotions is healthy, but learning how to process the emotions and responding with appropriate behavior is essential for the well-being. Kwa hiyo zaidi tunaangalia katika kutulia pale ulipopatwa na janga, kutulia na kuanza kuprocess. Na mara nyingi ukiprocess, au niseme mara zote, utajikuta kile kitu kinawezekanika tu, utaweza kupita. Na hapa nimeshaongelea kwamba unregulated emotions zinaweza kutupelekea katika uharibifu au self-destructive behavior. Na hii mara nyingi inatokea na kutafsiri vitu tofauti. Nitaleta mfano wa kazini. Unakuta yupo mfanyakazi mzuri, anafanya kazi vizuri. Naweza nikawapa mfano wa kijana ambaye nimefanya naye kazi, amenaretia stori yake. Ameletwa kwangu kwa sababu ya changamoto aliyokuwa anapitia ya afya ya akili. Sasa ananiambia ilitokea kazini, bosi wake amempatia kazi. Yeye always ni mtu ambaye anajitoa, anafanya kazi vizuri. Sasa zamu hii akampatia kazi. Amempatia kazi aweze kufanya, yeye akajiona au vyovyote alivyoweza hakuweza kuifanya ile kazi, pamoja na kumpromise bosi wake, na ilikuwa ni kazi muhimu kwa shirika, hakuweza kuifanya. Sasa hakuambia hata samahani, sikuweza kuifanya au nini, akakaa kimya na kingali anajua umuhimu wa hiyo kazi. Sasa kesho yake, siku ya kufanya hiyo kazi na kuwakilisha, wanajikuta kwamba hakuna kitu cha kuweka pale mbele. Kwa kweli bosi wake alimuita baadaye akasema naye, ulichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kina maana gani katika ofisi yetu. Sasa huyu kijana akasema, mimi nilitafakari kazi zote nzuri ambazo nimefanyia shirika, nikafikiria ambavyo huwa najitoa, hata wakati mwingine mvua inanyesha, jua, ninafanya kazi. Kwa kweli nikaona sistahili kuulizwa au kuhojiwa. Kwa nini anioji? Angechukulia tu kawaida kwamba nimesahau basi, hakutakiwa kuja kunioji.
Kwa hiyo kijana akaondoka kazini kwa majonzi, kaenda nyumbani ndo kawasha moto zaidi, kaanza kulia, kaanza kufanyaje. Siku iliyofuata kuenda kazini, siku ya pili akaenda, lakini akusalimia bosi wake na akasalimia labda mtu mmoja au wawili kazini. Yaani ni amejawa na kinyongo kikubwa sana. Ikaendelea hivyo mpaka akaitwa sasa kwa disciplinary action, kwa sababu kazi haziendi, yeye amekasirika, amenuna kwa sababu ya kile alichoitiwa, na anajua kabisa katika hali ya kawaida ni hicho. Kwa hiyo misinterpretation, huyu amekuita kwa ajili ya kazi ambayo kweli hukuifanya, lakini kwa sababu haujatulia na kuanza kuprocess kwamba kweli sikufanya na imeshatokea, pengine the best way ni apology, kwamba samahani, haitatokea tena, sidhani kama ingeenda kurefuka na kufika huko mbele. Sasa unakuta tayari imeshakuwekea label ya maisha, na haikuishia pale, aliendelea kuhuzunika kadri vitu vilivyokuwa vina pile up, anahuzunika mpaka alipoletwa tukaanza kuongea. Kweli yeye mwenyewe alisema nashangaa sana, na sasa hivi ndiye team player mkubwa sana kwenye ofisi yao. Ameweza kurejea katika hali yake ya kawaida tena na zaidi, na anaanza kuelimisha hata wenzake. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kuna situations ambazo mtu anaweza akapita kwenye challenges asiweze hata kujitambua. Kwa hiyo kuna stages mbalimbali kama mtu anayepitia trauma au kiwewe, hawezi sometimes kujua kwamba na react vipi au hawezi kucontrol chochote. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, huyo mtu anahitaji therapy, anahitaji intervention ya mtu mwenye nia njema kumsaidia, na hasa inapokuwa kwa vijana. Sasa kuna tools ambazo zinasaidia na tunaziita three accessible tools, all sources of resilience. Ya kwanza ni I am. Mimi ni. Hii inaangalia katika core identity, strength yako ya ndani, namna wewe unavyojifahamu na unavyojikubali. Mimi ni shujaa, mimi naheshimu watu, mimi ni jasiri, mimi, yani jinsi ambavyo wewe kwa uaminifu kabisa unavyojitafakari. Hiyo ni I am, ni ya kwanza. Ni kitu muhimu sana kuorodhesha hizi strength na identity yako, jinsi unavyojichukulia. Akiwa ni kijana au mtoto, mara nyingi tunashauri awepo mtu mzima ambaye anamsaidia katika kuzi arrange vizuri, kwa sababu kama bado ana concept ile ya kwamba sifai, anaweza akaweka kwenye I am kwamba sifai, mimi ni mtu hivi na hivi na hivi, lakini lengo ni positivity, ndio inajenga, ndio inasogeza mbele, ndio component ya resilience. Ya pili, resource ya pili ni I have, ambayo inaangalia mazingira na external support, hizo systems ambazo zimemzunguka kijana au zimekuzunguka wewe kama ni mtu mzima. Uko na nani ambaye yupo kwa ajili yako? Katika kipindi hiki tunachopita ni kigumu kwa sasa hivi. Sometimes usipoangalia vizuri unaweza ukafikiria uko na system, kumbe hata sio system yako. Unaweza ukajua una watu, kumbe hata sio watu wa kukusaidia. Kwa hiyo inahitaji umakini sana. Unaposema I have, uwe na uhakika kabisa, nikitaja Tusekile kwa kweli huyu ni mdogo wangu kabisa, nikimwendea nina jambo fulani ananisaidia, au wakati mwingine ananiprotect au anafanya nini. Hayo ni mazingira yako yanayokusaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukaorodhesha ukawa nayo. Mimi huwa nawaambia hata watu wazima, jipe mtihani tu utengeneze hizi tools, utashangaa we mwenyewe. Kuna vitu utakuwa siku zote unavi-ignore, sasa utapata kuviconfront, kuviona. Kwa mfano, unaweza ukawa unajua una a very strong support system, lakini katika kuandika chini au kujitafakari ukagundua huyu lakini mbona hii ilikuwa hivi na hivi. Mwisho wa siku utaona ambao okay, hapa hapa shirika hili, kitu hiki, huyu hapa, serikali au mazingira mbalimbali ambayo yamekuzunguka, wanafamilia na mengine mengi. I can, hizo ni interpersonal skills. Sasa hii inaelekea kwenye ujuzi na uwezo wako wa kuweza kutatua matatizo, lakini pia ubunifu, namna gani unayaendea majanga, namna gani una face mambo mbalimbali. Hiyo ni I can. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa nzuri kuiorodhesha. Sasa unapokutana na changamoto yoyote, na wewe siku moja ulishawahi kuorodhesha hivi vitu, inakuia rahisi Kwa namna ninavyoeleza hapa ni inaonekana ni kitu kirefu kina mlolongo, lakini katika practice hiki ni kitu kidogo na chepesi ukiwa tayari umeshakuwa navyo, ni kiasi cha kurejea tu hapa hapa hapa. Hata kama jamii inaweza ikakuita wewe haufai aufanye nini, lakini wewe unajijua kabisa, I am this, I have ABCD, I can do ABCD. Haiwezi, yani hautaanguka, hautaporomoka. Na sasa kuna swala la healthy self-esteem. Self-esteem nayo ikiwa too much inakuwa sio afya. Hapa nazungumzia ile ambayo ni afya, ni namna gani ya kuijenga. Lakini kabla hatujafikia kwenye kuijenga, tujue kabisa yenyewe ni nini self-esteem. Hii ni confidence unayokuwa nayo juu ya thamani yako, uwezo wako, values zako. Hicho ndio kinachokusukuma wewe uweze kusimama, kuongea, kutembea ukiwa kifua mbele. Na hii mara zote inakuwa shaped na individual opinion. Bado naendelea kusisitiza namna tunavyojitazama, namna tunavyojisemea kwenye resilience ina matter sana. Kama wewe ukisema mimi naweza kitu, naweza kufanya hivi, regardless of whatever you're going through, hiyo hali yako, thamani yako haiondoki. Hata kama umepatwa na jambo la aibu, ni la aibu, ni jambo liko pembeni, lakini wewe kama wewe, thamani yako bado ipo, strength yako bado ipo, inasubiria tu mindset yako uweze kuichukua na kuitumia. Kwa hiyo steps zipo nyingi sana, ila nimechukua chache sana kwa sababu ya muda, na hapa nitapita kwa haraka haraka sana. Nimependa sana dada Tusekile ameanza na self care activities. Anasema jamani, kesho siku isipite usikose kufanya kitu. Hii ni namba moja. Tunaweza tukaa tunafikiria mambo mengi, oh, fulani amenifanyia hivi, huyu amesema, huyu amefanyaje, lakini how we treat ourselves matters a lot. Treat yourself kindly ili uweze kuona matokeo mazuri. Mara nyingi tunajisahau kwa kweli, hatujui kabisa kwamba hii ina impact self esteem yetu. Kila siku fanya kitu ambacho kitakupa nguvu zaidi ya kuiona kesho na kuiendea kesho with positivity. Mfano, pata usingizi wa kutosha. Labda kama unapitia kitu ambacho hakiwezi kukupa usingizi, fanya mazoezi. Mazoezi sio lazima uende gym, hapana. Hata shughuli ndogo ndogo, lakini pia zipo pia workouts za nyumbani ambazo unaweza ukafanya zikakusaidia kurudisha energy, kusahau yoyote ambayo umeyapitia ambayo ni magumu. Kwa hiyo in a nutshell, treat yourself kindly. Hata hizo eating, namna gani unakula. Dada amezungumzia mambo ya meditation, yana follow up. Kingine, develop a list of your strength and positive qualities. Wapendwa, unaweza ukawa unasema mimi najitambua, najielewa vizuri, najua strength zangu, najua qualities zangu. Wale tunaoendaga interview au tunaokaribisha watu kwa ajili ya interview, tunajua hili swali huwa linaulizwa sana. Yaani mtu anakuna kichwa kabisa kabisa, anakuna kabisa na nywele zote, akitafuta strength yake, mimi, ina maana sio practice ya kila siku ambayo anafanya. Sasa sisi tuna recommend visualize it, visualize your strength. Andika hata pachika hapo jirani na kitanda chako, somewhere ambapo unaona kila siku, useme kabisa mimi nina hii na hii na hii. Lengo sio kujiboost, sio kujitangaza. Lengo ni uvitumie hivi vitu kwa ajili ya kusogea mbele, kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya kuface maisha. Usipoviweka watakuwa wanauliza kwenye jamii, jamani, mwenye hiki na hiki, utakaa kimya kwa sababu you don't feel it's part of you. Utakuwa somewhere utajiona mnyonge, mimi naona hii sina, lakini ukishaiandika pale itakuwa rahisi kuitumia. Sorry, because of time, nafikiri inabidi nikimbie sana. Keep record of your accomplishments. Hii nayo inakuongezea mori wa kuwa na positivity katika maisha. Kumbuka vile vitu vidogo vidogo unavyoviachieve. Jamani, leo umeenda kazini, Ulikuwa umeweka kwamba mimi nataka nimalize hizi taski zangu tatu, umeweza kumaliza mbili au moja, celebrate it. Usisubiri kwamba mpaka bosi aje akupongeze au unune kwamba hujapongeza. Wewe mwenyewe kwanza jipongeze kwamba kwa kweli kesho ni Mental Health Day. Ofisi yetu imepanga kwamba tutafanya exhibition, tutafanya 1 2 3. Mimi leo nimekuwa sehemu ya 1 2 3. Jipongeze kwa hiyo kazi ambayo umeifanya, ni kitu kikubwa sana. Utaona inakuongezea energy kuliko ukianza kuangalia nani hajakupongeza, nani hajasema asante, ni wapi ambapo umekwama. Wewe angalia kile ulichoweza kuvuka, ulichoweza kutengeneza. Quit comparing yourself to others. Hii inatukumba sana. Unakuta mtu badala ya kufocus kwenye maisha yake anafocus kwa jirani, anafocus kwa bosi wake, anafocus kwa a teammate, huyu yuko hivi, yuko Maisha ni ya kwako. It's your journey. Tangu ulipozaliwa ukakuzwa, sasa umefika wakati wa kujitambua, safari ni ya kwako. Kwa hiyo wewe jikompee mwenyewe, ulikuwaje jana na leo, kesho unataka uweje? Hiyo comparison itakujenga. Lakini ukifanya comparison ya Tusekile yuko hivi, mimi yuko hivi, huyu anajua Kiingereza mimi sijui, huyu anajua Kiswahili mimi sijui, haitokusaidia. Focus kwenye your own growth. Set yourself up for success. Bado ni swala la mindset. Jiambie kwamba nitafanikiwa, lakini pia usikatae kuengage kwenye activity kwamba nitashindwa, kwa sababu tunajifunza kutokana na kushindwa pia. Ukibadilisha zile mistakes kama stepping stones, unasimama na unakwenda mbele. Kwa hiyo engage with determination kwamba nitafanikiwa. Hii haina maana hautapokea support, hautapokea mawazo ya wengine. No, ile courage ukiiweka ndani yako na determination, utavuka zaidi na utaweza kuwa na resilience katika kile unachokipitia. Sorry, nafikiri nitakuwa sina mambo mengi. Naomba niseme kwamba details za hivi vitu tunaweza kuzipata Kijana Jasiri. Tupo kama nilivyosema, tuko Wazo Dar es Salaam, tunapatikana. Tukishamaliza hii hapa na tukawa na nafasi, basi naweza nikatoa details zaidi, lakini naamini na team KJRO wamejiunga pia, japo ilikuwa short notice kwao na kwangu, lakini naamini watakuwa wameingia, kwa hiyo wanaweza wakatoa contact zetu. Lakini pia mimi ni author wa self-help books kwa vijana. Cha kwanza ni Resilience na kingine ni Young People and the Hidden Potential. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikatupa details zaidi. Hiyo ni KJRO, vision zetu, mission na objectives kama nilivyoeleza. Lakini napenda hizi picha kwa namna ambavyo zina portray resilience. Ukiangalia wa vijana wana tope, wana nini, wanapanda kilima, lakini ukiangalia vizuri wana matumaini. Ningeweza kuwauliza maswali lakini ni kwa sababu ya muda siwezi kuuliza, kwa hiyo inabidi nizipresent hivyo hivyo jinsi zilivyo. Ukiangalia kuna smile lakini kuna determination ndani yao. The same unaangalia hawa wenye pikipiki wanapita kwenye tope kweli kweli. Huyu aliyeko nyuma ingekuwa mtu mwingine angeshashuka kabisa zamani kwamba hapa sitapita, lakini ukicheki hapa hamna namna ya kupata usafiri mwingine. Kwa hiyo wameweka tumaini na kusonga mbele. Basi always nikifanya presentation wanapenda kuwashukuru walioshiriki wote, na napenda niwashukuru. Imekuwa ghafla mno, kwa hiyo nimeandaa kipande kidogo. Nawashukuru sana, nawashukuru KJRO team whether wameweza kuingia au hawakuweza, kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya kesho ya Mental Health Day. Nawashukuru bodi ambao wanatusaidia katika kusogea mbele, partners, volunteers na vijana ambao wanatupa kazi, ndio wanatuweka mjini, lakini pia na stakeholders wote. Nasema no health without mental health. Young people are potential, the energy of today and tomorrow. Let us invest on their resilience. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana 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 Dr. Marcelina.
I hope mmepata kitu kimoja viwili on kuhusu ustahimilivu, na natumaini sote tutaona ya kwamba ili tuweze kufika somewhere kwenye haya maisha ni lazima tuwe na ustahimilivu. Kama kuna maswali tunaweza tukaenda, lakini leo nataka niwape assignment. Leo tumekuwa darasa, kwa hiyo tunaanza tunafanya na assignment. Ah, kuna kitu kinaitwa resilience tree. Kila mtu ana mti wake wa resilience. Na Dr. Marcelina ameongea kuhusu self actualization, kujitambua na self esteem, kujitambua. Na ili uweze kujitambua, saa nyingine lazima ukae na ufanye hizi assignment. Kuandika kuna manufaa makubwa sana kwenye maisha yako na kwenye akili yako. In fact, kuna mahusiano makubwa kati ya kuchukua kitu kwa kuandika tofauti na vitu ambavyo unaangalia tu au unasikiliza tu bila kuandika. So nataka tufanye assignment ya resilience tree. Ningetamani tufanye sasa hivi, lakini najua inaweza ikawa ikachukua muda, kila mtu akachukua sijui karatasi nini, lakini nataka uchore. Mi nilikuwa nafanya hapa hii assignment, nimechora resilience tree yangu. Inaweza isionekane vizuri, let me see. Ngoja nijaribu kubadilisha background. Lakini nataka tufanye resilience tree. Tukifanya resilience tree tutaweza kujua na kitu gani kinachotujenga sisi kwenye nani yetu. All right, one second. I need to blur and then okay. Hapo inaweza ikaonekana kidogo, lakini sio vizuri sana, lakini najua inaweza ikaonekana kidogo. So hii ni resilience tree yangu. Resilience tree yangu huku chini kabisa nina kwenye mzizi wangu nina faith in God, family na goodness of people, friendships na nini. Alafu katikati kwenye eh, yeah, katikati hapa kwenye trunk ni hope na peace. And then huku juu sasa nina mambo mengi ya mambo mengine yanayonipa resilience. Na be truthful, mimi huku nimeweka mpaka parachichi. Parachichi linaleta resilience jamani. Au mtu unaweza ukanielewa ukiwa umechoka afu ukafika nyumbani ukakutana na chakula kizuri chenye parachichi pembeni, yaani unaweza ukasahau shida zako kwa dakika moja. So weka vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe more resilient. What gives you joy? What makes you happy? Kuna vitu ambavyo vichache vinakufanya uweze kukumbuka kwamba dunia bado iko na inatumaini, bado maisha yanatumaini. The small blessings Mungu alizoziweka in your life. Kama kuna nyongeza, anybody with a contribution ama anyone ambaye ana swali, naomba nikaribishe. Tuna dakika kama 10 and then tutakuwa tunamaliza. Karibu. Darasa letu ni dogo, kwa hiyo unaweza tu uka unmute ukaongea. Sio lazima nani, ama kama utashindwa kuongea unaweza pia uka type kwenye chat. Karibuni.
Asante Tuse. Kwanza nimshukuru dokta kwa session nzuri na ametoa points ambazo kama mtu utazifuatilia zina matokeo mazuri.
Karibu.
Mimi nilikuwa tu nimefikiria on one angle kwenye mambo ya resilience. Kuna a few times unakuwa kweli una vitu ambavyo vinakufanya uwe resilient kwa either misukosuko au changamoto ambazo unakutana nazo. Um, una come across mtu ambaye labda unamuadmire kwamba this person anajua kuhandle, kuhimili ule ustahimilivu tuliosema, anajua kuhimili vitu and all that, lakini ana put on a smile, a very good smile, kila kitu unaona kama kiko okay, lakini unakuta deep inside that person is burning, na there is a point ambayo ana break kabisa. So nimesikiliza vizuri daktari alivyosema, lakini kama anaweza aka expand kidogo Kwa aina ya mtu aina hiyo, how can we support? Kwa sababu ni kweli anakuwa kama role model, lakini kumbe yeye pia anakuwa ana hizo moments ambazo zinakuwa sasa ni worse. Kingine nimependa hiyo resilient tree, na kama ulivyosema as an assignment, nadhani ni kitu kizuri kwa sababu wewe mwenyewe ndio ile aliyosema unaanza na I am, kwamba wewe mwenyewe ukishajua kwamba hiki na hiki na hiki ndio kitu ambacho nikifanya kinanisaidia kuweza kuhimili a certain issue, maanake ni kwamba hata ukutane na kitu gani, ina maana uta run into that thing ambayo inakufanya ujisikie vizuri, usahau and all that. Kwa hiyo thanks for that, na mimi nitaifanya hiyo assignment. Asante.
Asante sana. Dr. Marcelina, nikukaribisha kujibu hilo swali.
Nashukuru sana na asante kwa swali zuri. Huwa tunasema ukipata maswali inakuwa ni njia ya kuelewa kwamba kumbe watu walikuwa wanasikiliza. Umesema vizuri. Hili jambo ulilouliza kama nimelielewa vizuri nalichukua katika sehemu kuu mbili tofauti. Ya kwanza ni ile ambayo Tuse ameanza nayo, care for carers, kwamba tunapotaka kusaidia au kufanya kitu katika kumjengea mtu ustahimilivu, inabidi tuanze na sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Kwenye counseling huwa kuna kitu tunasema trigger issues. Unaweza ukaletewa kesi lakini ukaisikiliza afu ukasema labda huyu amepitia msiba, umemuumiza sana, kumbe na wewe unapita humo humo, haujapona vizuri. Hata kama una skills, huyo mtu utamuomba aende kwa mtu mwingine, kwa sababu itakuwa kitu cha ajabu mtakapokuwa mnaendelea na session afu wewe ukaanza kububujikwa na machozi, maana utamrudisha nyuma kabisa yule aliyekuja kwako na tumaini, akijua wewe sasa ni resilient enough. Kwa hiyo katika upande huo nazungumzia mtu mwenyewe, kabla wewe unaenda kuomba msaada haujamuona mtu mwenyewe. Na kama nilivyosema, matatizo huwezi kuyazuia. Mimi ninayeongea napitia matatizo, wewe unayesikiliza unapitia matatizo, kila mtu anapitia matatizo, lakini je, tuko stage gani? Kama na wewe uko kwenye critical stage, it will be so hard kuweza kumnusuru mwingine. Hapo ndipo unapofanya kumrefer kwa mtu mwingine unayeona anafaa. Na yeyote mwenye kutoa msaada anahitajika awe na utambuzi wa namna hiyo, sio kupretend alafu baadaye umwangushe mtu. Lakini cha pili, hali kama hiyo ambayo wewe ambaye unauliza inaweza ikakuathiri kama ukienda kwa mtu ambaye mimi namuita in quotes a wrong person, ambaye yeye mwenyewe hajafunguka na anasema atakusaidia kuvuka. Kwa hivyo kinachotakiwa kufanya, usikate tamaa hata kidogo, kwa sababu ukimjaribu mtu wa kwanza akawa hivyo, yupo mtu wa pili. Ndio maana ile I have nimesema ni vizuri sana kuorodhesha systems mbalimbali. Hauwezi ukafocus kwa mtu huyu mmoja. Huyu ulimtegemea, umemuona kwa kweli nimempelekea, lakini kumbe na yeye naona kabisa hayuko kwenye nani. Sasa hapo ni utambuzi wa haraka haraka kuweza kuswitch na kuelekea katika nafasi ya mtu mwingine wa pili. Na sometimes it's not even a smile alone. Kuna wengine ambao yani ataonekana yuko kwenye system yako, yani ni mtu ambaye anaweza akakusaidia, lakini in actual sense ni competitor wako. Unapoanza kumpelekea tatizo, yeye ndio anashangilia kabisa, kwa sababu ndio kitu alikuwa anakisubiria siku zote. Umwambie uko weak ili apate pa kukandamizia. Kwa hiyo anakuangamiza zaidi. Message yangu hata kwenye kitabu cha Potential nimeandika kwamba opening up to right people at the right time. Kwa ukigundua huyu sio right person, kwenye vile vitabu kila topic ina self reflection questions na assignments au tasks kama unataka. Kwa hiyo nasema ukimjaribu wa kwanza akawa hivyo, wa pili yupo, kwa sababu kwenye reflection utakuwa tayari umeorodhesha watu kama watatu.
A, B, C. Umeanza na A kwa sababu unaona unamwamini zaidi. Ukagundua ana changamoto yoyote, aidha ya kwamba na yeye anapita kwenye changamoto au ya kwamba si mtu sahihi. Unaingia kwa B, na ikishindikana B, mara nyingi C atakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo na nisiendeleze sana maelezo, ningeweza kulijibu kwa namna hiyo. Sijui kama imesaidia au la. Asante.
Asante Dr. Marcelina. Naweza nikaongezea kidogo kwa wale waliokuwepo wiki iliyopita kwenye kitu kimoja tuliongea, especially kwa watu ambao wanakuaga kama role models, wanaonekanaga kama wanafanya kazi nzuri, ambao wengi ndio wao tumesema ni carers. Tuliongea kuhusu letting go of the ego na tukasema hii inaanza na wewe binafsi, kwamba mara nyingi huwaga kuna mtizamo unajiwekea kwamba how can I be weak? Yani I can't be weak, siwezi kuonekana mi nina shida wakati watu wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo unajiwekea huo ugumu ndani ya self image yako mpaka inafika sasa, kuna siku ndo hizo unafika kwenye breaking point, kwa sababu kila mwanadamu ana breaking point yake, and then ikifika na tunasema hey, kwani nini kimetokea? Mbona jana tu tumeongea vizuri, mbona leo kimetokea hivi? Kwa hiyo kikubwa nadhani kinaanza na mtu mwenyewe, yeye mwenyewe kumsaidia, aidha kama wewe ndio uko karibu naye, kwa kumkumbusha kwamba it's okay to seek help. Yeye ni mwanadamu. It's okay not to be strong all the time. It's okay yeye kutokuwa kwamba ana majibu ya kila kitu kila saa. Kwa hiyo nadhani ni muhimu we have to normalize kama jamii. Tulisema nafasi yetu kama jamii ni nini? To normalize watu kuwa wanadamu, tusiwaweke watu kwenye pedestal ambayo iko too high kiasi cha kwamba anapopata changamoto ndio tuna yale maneno, kwa mfano he, hata mchungaji amefanya hivi, hata daktari amefanya hivi. Yani kama jamii we need to normalize na kuona kwamba hawa ni wanadamu wa kawaida ili wao wapate nafasi ya kuweza kusimama na kuweza kuongea wanapopita changamoto. Kulikuwa kuna swali jingine pia Dr. Marcelina, unawezaje kuhimili kutoka katika usaliti wa mahusiano ya ndoa? Yeah, nadhani uliongea kidogo, naomba uweze kuongea and aliyetoa swali pole sana. This is one of the hardest things kupitia. Dr. Marcelina, karibu.
Asante, nami naungana nawe kuanza kutoa pole lakini kumpongeza. Mimi kwa herufi kubwa nampongeza aliyeuliza hilo swali, maana maswali kama hayo mara nyingi tunayahifadhi, hatuyaulizi. Tunaona kama alivyokuwa anasema Tuse kwamba nikiuliza nitaonekana he na wewe au vipi au vipi, lakini ni sehemu ya maisha. Kwa kweli katika maumivu ya ndoa, ndoa sio jambo la mpito kama lile nilikuwa naelezea la boyfriend girlfriend kwa vijana. Ndoa tayari ni commitment na umesalitiwa. Mimi naweza nikasema kwamba jambo la kwanza kabisa, kumbuka umesalitiwa, sio kwamba umetolewa uhai, bado unaishi. The fact kwamba bado unaishi, hapo ndipo inapoanzia resilience point, kwamba ndoa ipo, ni sehemu ya maisha yangu. Huyu aliyekusaliti angeweza kufanya kitu, wengine wanawaua wenzao ili waweze kuolewa au kuoa, wanafanyia vitu vibaya ili waweze kuwa na mahusiano mengine ya pembeni, lakini yeye kachagua kukuacha na kwenda sehemu nyingine. Kumbe cha kwanza kabisa, priority should be your mental health, afya yako ya akili kwanza kabisa. Mimi naweza nikasema hivyo kabla hujaanza kuengage na react vipi. Na ningesema hapa huwa kuna mbinu nyingine tunaitumia ya ukimya kwanza wa muda mfupi. Tunasemaga ukimya ni dawa. Kupata muda, bahati mbaya sana tujaweza kufanya exercise, nilikuwa nimetegemea kwamba ni kesho, kwa hiyo tungepata exercise humu humu ya kufanya, lakini zipo hatua mbalimbali.
Kwa mfano hii kuna njia moja ambayo huwa ni rahisi tu ya breathe in and out. Kila unapokutana na jambo ambalo kwa kweli linashtua moyo, kutafuta sehemu ambayo ni ya utulivu, ukajaribu kuvuta pumzi, ukajihesabia 1, 2, 3 mpaka 5 ndani kwa ukimya bila kutoa sauti mara 5. Kwanza yani hapo umepata information, ukaanza kabisa kujitune. Lakini cha pili inategemea. Sometimes ndoa imeshakuwa na matunda, imeshakuwa na watoto. Reaction yako unavyokuwa umeshakuwa na watoto na reaction yako unavyokuwa hata watoto hamjapata zinakuwa zinatofautiana. Umri wa ndoa unaopitia inawezekana ni mwaka wako wa 20 au 30 na au mwaka wako wa kwanza, reaction zinakuwa zinatofautiana kwa sababu vipo vitu vingi. Kwa hiyo unapoanza kuinternalize, mbali na huyu mtu kukufanyia haya, je, kuna kitu chochote kizuri amefanya katika maisha yako? Umeshamaliza kuangalia afya yako, sasa unaanza kuangalia upande wa pili. Na to be honest, inategemea na umekaaje na umepokeaje hicho kitu. Kuna sometimes kutulia, baada ya kutulia ukaassess, ukaongeza nguvu, ukajiona bado unaishi, kukaa chini na kuongea na mwenzako kama yuko kwenye position ya kusikiliza. Maana kuna mwingine hata kusikiliza hawezi. Au we mwenyewe unajiona kwa kweli hapa nikitamka nitatoa matusi tu. Silence matters katika hichi kipindi, sio katika kujidestroy au kujitenga na watu, no, katika kutotoa reaction kwake kwa muda ukitafakari. Lakini itafika wakati ambao sasa ni wa kuzungumza. Na siwezi kukushauri kwamba ukizungumza fanya hivi fanya hivi. Hiyo ni process, namna gani mnawasiliana na huyo mtu itazaa matunda ya mnaendelea na maisha au mnaingia katika utaratibu mwingine. Sasa huo anaweza akausemea advocate, ambao mimi sio sehemu yangu kama social scientist. Mimi naangalia kwanza afya yako ya akili. Namba 2, utulivu. Sawa, amefanya hivi lakini bado ninaishi, bado I am this and this and this. Yani hajaondoa kwamba wewe una talent hii, una hiki, una hiki, ume accomplish vitu katika maisha yako, hajaviondoa. Yeye amefanya kitu kule. Kwa hiyo ni kujaribu kujitenga kwanza na kile alichokifanya, na wewe usikilete na kuona sasa napita wapi, aibu inarudi kule kule tulivyosema. Yeye sio mtu wa kwanza kusalitiwa. Wapo wengi, wengine wanazungumza, wengine hawazungumzi. Hizi siku tunazopitia sasa hivi imekuwa kipindi kigumu sana kuelewa haya mambo ya relationships. Wengine wanahesabu kwamba wanatoka nyumba moja, lakini in actual sense walihama kuishi pamoja miaka mingi. Huyu yuko chumba kile kule, huyu yuko chumba na watoto. Ila wana please jamii kwamba tuko pamoja. Ni issue ya mahusiano. Wewe unaweza ukaona nitapita wapi, kumbe hao wenzio waliugua siku nyingi na wanaishi jengo hilo hilo moja. Na kuna wengine wata pretend mbele za watu wanapendana, lakini wako na affairs kama 10. Kwa hiyo yapo mambo mengi. La kwanza mimi nasema prioritize your mental health, take time to process your reaction na angalia possibilities. Kama unaona unaweza mwenyewe kukaa kuzungumza na mwenzako, zungumza naye. Kama unafikiria intervention ya mtu wa tatu ambaye ni professional anatakiwa aingilie kati, then mcontact ili kunusuru afya yako ya akili. Ni mada ndefu na haikuwa topic bahati mbaya, lakini nashukuru umelileta na ninaweza nikajibu kwa namna hiyo kwa ufupi. Asante.
Asante, asante Dr. Marcelina, na kama Dr. Marcelina alivyosema, umeshapiga hatua kubwa. Knowing that you need help is the greatest help. Kwa hiyo kama utatamani kupata ushauri binafsi naweza tukaschedule muda zaidi. So nimeweka hapo contacts za Akili Huru, tunaweza tukaendelea kuwasiliana ili uweze kupata msaada binafsi. Kuna swali jingine la mwisho, Dr. Marcelina, Kwa
Tusa, naomba niongee dakika moja hapo kwa Dr.
oh, karibu, karibu.
Marcelina tu kumshukuru. Asante kwa jibu zuri Dr. Marcelina, lakini pia nataka tu kusema mi sio mwanasaikolojia, mi ni mtu tu mwenye kukaa katika ndoa kwa muda, na ningependa tu kusema kwamba ile pointi aliyotuambia ya I am, we ni nani? Mara nyingi katika jamii tunadhani ya kwamba mwenzi wako ndo anayekufanya wewe uwe wewe. Hapana, who are you? Wewe peke yako ni nani? Ili kwamba kikitokea chochote, sio lazima umesalitiwa, lakini mwenzako anaweza akafa ghafla, anaweza gongwa na gari au anaweza apate bodaboda imzoe njiani. Unabaki vipi? Nimekuwa katika kundi la watu ambao wamepoteza waume zao katika umri mdogo, na ninaona wanavyohangaika. Wengi wao wanasema hasa mi nitaishije bila huyu? Lakini kumbuka, uliishi bila huyo mpaka mlipokutana, ulikuwepo tu, yeye alikukuta njiani, ulikaa miaka yote hiyo bila huyu mtu. So jijue wewe ni nani. Namshukuru sana Dr. Marcelina kwa hiyo exercise, na kama ambavyo Tusa ametupa homework itatusaidia sisi wenyewe tusijidanganye, twendeni tukafanya hivi vitu tuviweke kwenye practice. Mi nimekuwa nikifaidika sana na kuatendi mikutano ya Akili Huru. Mi sio mwanasaikolojia, lakini kusema la ukweli, saa ingine nikiongea watu wananiambia, "Wewe umesomea psychology?" Naambia hapana, Akili Huru tu imenifungua akili. Kwa hiyo naombeni hivi vitu tuwe tunaviweka katika mazoezi. Wewe ni nani? Jiulize, who are you? Katika hiyo I am, uko wapi kabla ya hiyo ndoa, kabla ya watoto wako, wewe uko wapi?
Asante, yeah, that's a really, really good point. Asante sana Daedna kwa hilo. Nadhani Dr. Marcelina, hili swali lina connect pia hapo aliposema Daedna kwamba unawezaje kucope na rejection bila kudestroy your personal worth. How can you cope with rejection without destroying your personal worth?
Asante sana. Mimi namshukuru huyu dada Edna, nimefurahi kukutana na wewe hapa online. Nashukuru sana kwa kweli, mchango wako ni mzuri na unajibu hili swali kama ulivyosema Tuse, kwa sababu mara nyingi kosa ambayo tumekuwa tukilifanya ni kwamba ikitokea shida unajiungamanisha na hiyo shida. It even goes far kwa vijana, anajiita hilo shida, yani sijui inaeleweka. Kama hivi swali linavyouliza mtu anasema mi ni mwenye kukataliwa. Maneno yanaumba. Wewe sio mwenye kukataliwa, wewe bado ni wewe, mimi bado ni Marcelina. Whether nimekataliwa, sijakataliwa, mimi bado ni Marcelina. I am this, I can do this, I still have ABCD. Yaani hata wakukatae 200, jamani, bado unaye hata huyo mmoja, na mmoja anaweza akawa powerful mpaka watu 200 wakakimbia, wakashangaa, huyu tulijua kwamba tumemtenga, akipata na shughuli sio atafanyaje? Wanashangaa marafiki zako watatu wanatoka huko wanafanya kila kitu. Sasa wewe umekataliwa na mmoja, kwani wengine wote wameisha? Kama ni swala la mahusiano. Kwa hiyo jambo la kwanza, focus on your worth. Focus on your value. Value yako iko pale pale, haijatoka tena hapo. Kama umevisualize ile niliyoambia, unaweza ukaibandika kabisa ukutani na ukaenda ukaisoma upya. Lakini mimi bado ni hivi, bado ni hivi, bado ni hivi. Ndio maana utashangaa katika jamii kuna watu, maisha sasa hivi yamebadilika. Kuna watu wanaweza wakaarrange kitu kibaya kwako, wakakifanya kwa lengo la kwamba wewe utikisike, lakini hawajui kwamba wewe chumbani kwako umejiwekea I am, I have, I can. Masikio yao yanashangaa, macho yao yanashangaa, kwa sababu wewe unachokiona na unachokisikia ni tofauti na wao. Wao wamekukataa au mtu amekukataa, lakini wewe bado unajiambia unaweza hiki, you are creative, unaweza ukapata mtu mwingine tena. Hii imenipa uzoefu wa kuchambua zaidi na kudesign criteria za uchaguzi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo niishie hapo tu kwamba wewe focus, ndio ile niliyosema, usijicompare na mtu mwingine, usijiite hilo tatizo. Wewe sio sehemu ya tatizo, wewe ni sehemu ya solution. Kwenye vitabu vyangu vya potential niliandika hicho kwa urefu zaidi. You are part of the solution, you are not a problem.
Asante.
Asante Dr. Marcelina, naomba nikaribishe kama kuna mtu yeyote wa mwisho anayetaka kuchangia hapo. Nina watu wengi huko ambao ni experienced. Naomba tusaidiane vijana, maana rejection is a real issue na ni kitu kinachotesa vijana wengi. Naomba kama kuna mtu mwingine anaweza akatusaidia hapo, karibu. Ah, all right. Basi naomba nishukuru again. Kama kuna ukienda kwenye YouTube channel yetu ya Akili Huru, kuna somo ambalo tulifanya specifically kuhusu rejection na namna ya kuhandle rejection, kwa sababu watu wengi kwa vijana tumeona vijana wengi ndicho kinachowafanya wapelekee kufanya maamuzi magumu, kwa mfano hata ya kujiua na mengineyo. Kwa hiyo unaweza ukarudi kwenye hiyo mada na ukaangalia kwenye channel ya Akili Huru. Naomba niwashukuru again kwa kipekee naomba nimshukuru Dr. Marcelina, naomba nikushukuru sana sana kwa ajili ya session yetu ya leo. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. I know it was last minute, lakini umetuandalia kitu ambacho kimetupa sisi manufaa. Na mwisho wa siku what I am hoping ni kwamba hili lisaa mtu ambalo umelidedicate kujifunza lisiwe ni lisaa unalolipoteza. Uondoke na kitu kimoja. Just grab one thing. Unaweza usielewe vyote, lakini chukua kimoja alafu kifanyie kazi hicho kimoja. Lakini as always, tunachoomba pia share na mtu mwingine, usiwe mchoyo wa elimu. Elimu ni kwa ajili yetu wote. Kwa hiyo kile unachojifunza share na mtu mwingine. Naomba niwakaribishe tena wiki ijayo. Platform ni hii hii, it's the same link na muda ni huu huu. Tutakuwa na mada nyingine tena, na wiki ijayo tutaangalia pia nafasi ya jamii na dini kwenye suala la kurespond kwenye majanga, wana nafasi gani na inatusaidiaje kujenga afya zetu za akili. Karibuni sana kwenye Akili Huru, lakini karibu pia watu wa Dar, mnaweza mkaenda ofisi za Kijana Jasiri pia. Kumbukeni kwamba tuliongea kwamba kwenye suala la afya ya akili wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku lengo letu ni kuona jamii zetu zikibadilika, jamii zetu zikiwa zina ustahimilivu huu tunaouongelea, ili tuweze kuishi maisha ya tofauti. Wiki iliyopita kuna mtu aliongea kwamba hata haya masuala tunayohangaika nayo ya sijui kuna uchawa sijui nini, vyote hivi ni kwa sababu watu bado hawajajitambua. Kwa hiyo tunafanya kazi hizi zote kwa pamoja, na sisi kama wanajamii tuna nafasi ya kuhakikisha vijana wetu wanajitambua, wanaishi maisha ambayo yana utambuzi na yana ustahimilivu. Karibuni tena wiki ijayo, na asante again Dr. Marcelina. As usual huwaga tuna end our formal session, lakini we'll have another 5 or so minutes kama unataka kuuliza swali. Linakuwa darasa huru, unaweza ukauliza chochote, unaweza ukaongea chochote. Asanteni na usiku mwema.
Asante sana.